Rungwe Hotel ni hoteli mpya ya kisasa yenye hadhi ya nyota 3 iliyopo Sinza, barabara Shekilango, jijini Dar es Salaam. Ni mwendo wa dakika 45 tu kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere. Wala usipate shida ya kutafuta ni wapi utaenda kuburudisha nafsi yako na kukonga moyo wako kwa kumalizia weekend yako. Utapata fursa ya kujivinjari katika klabu ya usiku, yaani night club, ndani ya Rungwe Hotel. Utapata huduma nzuri, safi na salama ya malazi, chakula na vinywaji vya kila aina vinavyopatikana ndani na nje ya nchi. Kwa huduma za mikutano na vikao mbalimbali vya semina na harusi, kuna ukumbi maridadi wenye vifaa vya kisasa vinavyonogeshwa kwa burudani ya muziki laini kutoka kila kona ya ukumbi. Huduma zote hutolewa usiku na mchana, yaani saa 24. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0687 610176 au kwa barua pepe info@rungwehotel.com. Rungwe Hotel, a quality budget hotel.
Mkutano huu umefanyika Geneva na washiriki katika mkutano huu ni zaidi ya nchi 100, na mkutano huu umeweza kupokea mpango kazi ambao ulianza 1919 mpaka 2021, na sasa tumeweza kuondoka na mpango kazi wa mwaka 2022-24, na mkutano mkuu wa 10 utafanyika Slovenia mwaka 2024. Tunatarajia kwa namna ambavyo tumeonyesha nia kwenye mkutano huu, basi taratibu zitakuwa zimeweza kufuatwa ili katika mkutano huu wa 10 utakaofanyika Slovenia, basi nchi yetu ya Tanzania nayo iweze kuwa nchi mwanachama kamili. Tunapoongelea maji ya kimataifa, manake ni maji yanayotumika zaidi ya nchi moja. Kwa mfano kama vile Ziwa Nyasa linavyoweza kutumika na Tanzania na Malawi, na Ziwa Victoria, vile vile Mto Songwe. Basi hayo ndio tunaita maji ya kimataifa. Mkutano umejadili masuala mbalimbali ya maji. Katika mkutano huo nimepata fursa ya kuhutubia.
The United Republic of Tanzania looks forward to joining the 1992 Water Convention. I urge you and remind all participants that water should connect and not divide us. Thank you for your kind attention.
Tanzania ni mwanachama wa Umoja wa Mataifa. Tanzania imeonyesha nia ya kujiunga katika mkataba huo wa maji wa mwaka 1992. Hivyo inaendana na dhamira ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu, katika kutekeleza diplomasia ya uchumi kama alivyohutubia hapa hivi karibuni katika Umoja wa Mataifa tarehe 23 ya Septemba mwaka huu wa 2021. Baada ya kuweza kushiriki vema katika mkutano huu, tumeona umuhimu wa kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, kuona tunaongeza mashirikiano na nchi mbalimbali kwa lengo la kuona tunachochea uchumi wa taifa letu.